Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Haya ambayo ninakujuza ni yale ambayo yanaendelea kutrendi hapa nchini mnamo siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, you will agree with me in this video that Rais William Ruto hakukuwa tayari kuweza kuongoza taifa hili la Kenya, angalau moja, kuweza kuunda ajira kwa vijana; mbili, kuweza kuwapunguzia Wakenya mzigo ambao alikuwa anawadanganya kipindi cha kampeni kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa amewapandishia; tatu, kuweza kuwapunguzia ushuru; na nne, kuweza kuwakomboa Wakenya kutoka lindi la umaskini. You will agree with me in this video that William Ruto aliweza kuingia kwa kiti cha uongozi ili kuweza kujifurahisha na kujitajirisha. Mbona nazungumza hivyo? For God's sake, kuna mfanyakazi wa State House ambaye ameweza kutoa picha na maelezo ambayo yameweza kuwashtua Wakenya hapa nchini. Mbona nazungumza hivyo? Kuna mwanadada ambaye anafanya kazi katika afisi ya William Ruto mwenye anaitwa Hilltech Media. Hilltech Media one day ago aliweza kuwaambia Wakenya hivi jinsi ambavyo unaona hapo: Doyen acquires brand new cash 32 million Lexus 600 2024 model. Akaweza kutuwekea gari jipya kabisa. In short, by the way, watu wa Kenya Kwanza na serikali ya Kenya Kwanza wanaita William Samoei Ruto kwamba ni Doyen. Na unaelewa kipindi cha Uhuru Kenyatta wa Kenya walikuwa wanamuita Unye. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So huyu Hilltech Media anatuambia kwamba Doyen ambaye ni William Ruto ameweza kununua gari jipya mwaka huu, brand new aina ya Lexus 600 2024, yani ni model mpya ya gari ambayo imekuja, ambayo inanunuliwa shilingi milioni 32. Let me tell you, William Ruto huwa anatumia magari ambayo ni ya aina ya Lexus. So yeye huwa anaenda na model. Unaona jinsi ambavyo tutumie mfano simu ya Tecno. Kuna Tecno Camon 19, Camon 20, Camon 30 ambayo iko sasa hivi. Kuna Wakenya ambao unakuta kwamba kipindi ambapo Camon 20 ilikuja na walikuwa wanatumia Camon 19, waliamua kununua Camon 20, walikuwa wanaenda na model. Kuna wengine ambao sasa hivi wameweza kuacha Camon 20, wamenunua Camon 30, yani to move with the new model. Same as to watu ambao wanatumia iPhones. Mtu anaacha iPhone 12 ananunua iPhone 13. So William Ruto hapo nyuma alikuwa anatumia Lexus ambayo sijui inaitwaje, ameacha ile tena amenunua Lexus 600 new model 2024 yenye na cost 32 million Kenyan shillings, huku wa Kenya wakiwa wanateseka. Kwani tuliweza kukosea wapi Mwenyezi Mungu? Tuliweza kukosea wapi? Tuliweza kukosea wapi? Hilo ndilo swali nauliza, tuliweza kukosea wapi? Hichi kipindi mpenzi mtazamaji, kile kipindi ambapo wanatuambia kwamba uchumi wetu wa taifa la Kenya sio mzuri, sio kipindi ambapo wanapaswa kuweza kununua magari. Okay. Ukitaka kuamini kwamba hili gari ambalo ameweza kununua sasa hivi ni la sita, kuna huyu mwenye anaitwa Kihuria wa Ndorongo akaja akatuelezea sasa yale magari ambayo William Ruto magari sita ameweza kununua tangia alipoweza kuingia mamlakani. Hii ni baada ya yule Hilltech Media kuweza kutufichulia na kutuambia kwamba alinunua gari fulani. Bwana Kihuria wa Ndorongo akaja akapost hivi: ni 6 new presidential fuel guzzlers in just about 2 years for Farao. Value ranging between 30 to 60 million for each. And this excludes the chase cars and the entire motorcade. A new jet is coming in 2024-2025 budget. Bwana wacha Ruto atawale zaidi, aliweza kusema kinaya kwa sababu kuna wale mashabiki wa William Ruto ambao waliweza kumpigia kura wakitaka kuadhibu Uhuru Kenyatta. Walikuwa wanasema kwamba wacha William Ruto na yeye ajienjoy maisha. Sasa ndiye haya anajienjoy huyu bwana Farao, yani Kihuria Ndorongo kuniradhi. I think Farao alikuwa anarejelea William Ruto. Akaanza sasa kutuwekea magari ambayo William Ruto ameweza kuyanunua tangia alipoweza kuingia mamlakani, na ameweza kutuambia kwamba magari haya yote value yake ni kuanzia 30 to 60 million. Gari la kwanza ndilo hilo hapo, unaona linaezekewa bendera ya UDA na bendera ya Kenya. Hiyo ya gari ya kwanza unaiona venye iko. Gari ya pili ndio hiyo, mpenzi mtazamaji, bado imewekewa bendera mbili. Ukitaka kuamini ni za president kuweza kutembea nazo ama nayo. Gari ya tatu ndio hiyo, imewekewa bendera mbili, na unaona hapo kando kuna maafisa wa polisi wale ambao wanaitwa presidential officer escorts. Gari ya nne ndio hiyo hapo, hii ambayo unaona hapo. I think hii picha iliweza kunaswa kipindi ambapo alikuwa Kericho last year during was it Mashujaa celebration, I think something of that kind. Gari ya sita, ya nne ndio hiyo, ya tano I think, ya tano ndio hiyo. Sasa this is a brand new yenye ameweza kununua wiki hii. Gari ya tano ndio hii ambaye aliweza kununua akiwa Naivasha. I think it was Naivasha last week before aweze kuelekea Tanzania, alafu kutoka Tanzania aweze kuelekea upande wa Zimbabwe. All these are his cars ambazo ameweza kununua na pesa za mlipa ushuru tangia alipoweza kuingia mamlakani. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 of them. Na huyu Kihuria wa Ndorongo anatuambia kwamba and this excludes the chase cars and the entire motorcade. Anatuambia kwamba haya magari sita ambayo ameweza kununua ni kando na yale ambayo yanamsindikiza, yale ambayo yanaitwa presidential cars, yale ambayo unakuta kwamba yanamfuata mengi kabisa. So magari yake ambayo ameweza kununua yake kibinafsi ni sita. Alafu kuna yale ambayo yanaitwa chase cars ambayo aliweza kununua mapya bwana. Alafu anatuambia kwamba Kenya haina pesa. Juzi kipindi ambapo madaktari walikuwa wanaandamana wakitaka nyongeza ya pesa, waliweza kuambiwa kwamba taifa la Kenya halina hela. Taifa la Kenya halijaweza kujisitiri vizuri. Uchumi ulikuwa umeharibika na Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa ameharibika. So madaktari, mtatupea wakati ili uchumi uinuke, alafu tutakuja kuwapea pesa baadaye. Lakini akiwa anawaambia madaktari kwamba ngojea mtakuja kupewa pesa baadaye, ananunua gari jipya ya 32 million na kuongeza msumari moto kwenye kidonda. Juzi tuliweza kusikia huyu mbunge wa Kikuyu Bwana Kimani Ichung'wah akitueleza kwamba wanahitaji kuweza kuweka kwenye bajeti ndege jipya, waweza kumnunulia William Samoei Arap Ruto ndege jipya la presidential jet, kwa sababu wanahofia kwamba hili ndege ambalo anatumia kusafiri kuelekea rubaa za kimataifa limeweza kuzeeka tangia Uhuru Kenyatta alipo, yani tangia Moi alipoweza kulinunua 1995 limeweza kuzeeka. So they want to acquire new plane. And nikaweza kufanya utafiti, mpenzi mtazamaji, nikagundua kwamba hata ndege ambayo inaitwa presidential jet ya America, ile ambayo inaitwa Air Force One, it was acquired 1980, but hawajawahi nunua ndege lingine jipya. Ziko mbili by the way, hawajawahi nunua ndege zingine jipya za Ama ndege zingine mpya za presidential jet, lakini ziko mbili na zote mbili ziliweza kukua acquired 1980. Wao wanataka kushughulikia masuala muhimu, lakini we a third country, a third world country, sisi tunataka kununua magari mapya, tunataka kununua mandege mpya ya president. Tunaelekea wapi? Kipindi ambapo madaktari wanagoma, kipindi ambapo tuko na floods, mafuriko ambayo yanazidi kuwasomba wananchi hapa nchini na kuwaua. In fact, jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, Wakenya ambao wameweza kufariki kwa mafuriko ambayo yaliweza kuanza wiki iliyopita ni zaidi ya 100, 100, zaidi ya one, more than 100 people have died because of floods. Serikali haijaweza kununua vifaa vya kuweza kuwaokoa wale watu ambao wamesombwa na maji. Yesterday but one, uliweza kuona Nairobi jinsi ambavyo mafuriko yaliweza kujaa. Unazidi kuona JKIA jinsi ambavyo mafuriko yapo. Serikali haitaki kushughulikia hayo,
Hapo alikuwa anatoka.
lakini wanataka kununua magari mpya, wanataka kununua na ndege mpya. Wakenya wanaishi maisha mabaya, gharama ya maisha, taxes wameongezewa. Wakenya wanazidi kufutwa kazi kutokana na kwamba baada ya Rais William Ruto serikali yake kuweza kuongeza ushuru, makampuni mengi yaliweza kukataa kustahimili ushuru mpya, wakafunga makampuni yao na wengine wa Wakenya wakaachwa bila kazi, wako nyumbani, familia zao zinateseka, watoto hawaendi shuleni, watoto hawana nguo za kuvaa. William Ruto akaweza kuwa promise Wakenya kazi, hajaweza kuwapea. Lakini kitu ambacho anakifanya ni kununua magari mapya. And that's why niliweza kuanza kanda hii kwa kuweza kusema kwamba inaonekana kwamba President Ruto hakukuwa tayari kuweza kuliongoza taifa la Kenya. Madaktari wanagoma, watu wanasombwa na mafuriko, hamna pesa za kuweza kuwaokoa. Aha. Kuna huyu Mkenya mwenye anaitwa, let me just read it to you ama for you uweze kuelewa kile ambacho kimeweza kuandikwa hapa, mpenzi mtazamaji, tuweze kuulizana, je, ni vizuri William Ruto anafanya vizuri? Hapo kuna huyu mwenye anaitwa Ronald Barake akaweza kuandika hivi: at this moment Ruto can go and buy big cars while our doctors are on strike. Raging floods are sweeping us clean. Leadership is calling and being sincere to ourselves. What are priorities and needs of our common man? He shared the wisdom he had collected thus far in his life. Solomon realized the nature of his expectations, and in Ecclesiastes 1:2, he said, Vanity of vanities, says the preacher. Vanity of vanities, all is vanity. Huyu Mkenya akaweza kusema kwamba yani Ruto ananunua magari mapya kipindi ambapo madaktari wanagoma, kipindi ambapo mafuriko yanazidi kuwasomba wananchi. Akaweza kutuwekea gari jipya ile ambalo unaona hapa lenye William Ruto ameweza kununua, alafu akaweza kutuwekea mafuriko, jinsi ambavyo watu wa Mathare Nairobi wanazidi kusombwa. Huyu Mkenya anatuwekea mpaka kifungu cha Biblia kutuambia kwamba William Ruto angekuwa more wise, not worse, wise, mwerevu, angeacha kununua magari ambayo anazidi kuyanunua, pesa zile kwanza azitenge kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao walisombwa na maji familia zao zinakuwa compensated, wanapata malazi, wanapata chakula, madaktari wanalipwa. Na hicho ndicho kipindi ambapo tunasema kwamba taifa linasonga mbele. Lakini sasa tukiacha madaktari wa Kigoma, mafuriko yakichukua wananchi, tunaenda kununua vitu vya dunia, tunaelekea wapi? And that's why nilianza kanda hii kwa kuweza kukuambia kwamba William Ruto hakukuwa tayari kuweza kuliongoza taifa la Kenya. What is your take, mpenzi mtazamaji? So katika hili chapisho lake huyu Hilltech Media wa State House ambalo aliweza kulichapisha, Wakenya waliweza kureact.
vigorously. Hiyo ni pesa kidogo sana kwa preso. So 32 million ni pesa ngine kidogo, si ndio? Okay. Wengine wakasema kwamba he is living with his means. You too live with your means. Kwani iko nini? Ala, we are in a democratic country. Huyu anamwambia kwamba juzi Rais William Ruto aliweza kuambia madaktari kwamba live within the Kenyan means. So na yeye wanamuuliza, are you living with the Kenyan means, the Kenyan economy? Aha. Huyu anauliza kwamba hivi, he is the commander in chief, he deserve it. He makes more than that in a month. Okay. Ni sawa, lakini hatujakataa usinunue magari. Angeshughulikia mgomo wa Kenyatta. Yani angeshughulikia mgomo wa madaktari, sio Kenyatta kuniradhi. Watu wengine wanasema aje? Aha. Yani the reason we continue being poor as a nation, unga saa hii, but few people afford it. Anasema kwamba unga sasa hivi ni 130 but few people are affording it because hamna kazi. Ruto angeacha kununua magari, angeacha kununua hayo mandege ambayo tunasikia wanataka kununua, kwanza ashughulikie masuala muhimu. Alafu akikuja hapa nchini, hapa nje anawadanganya. Tena ataanza kuwadanganya mumchague 2027. Wakenya tafadhali, amka. Huyu mtu hayuko tayari kuweza kuliongoza taifa la Kenya, yuko tayari kuweza kujifurahisha. What is your take?